Tarehe 10, siku ya kipekee kwenye kalenda ya mamilioni ya wapenda soka, si tu Tanzania bali kote Afrika. Hii si tarehe ya kawaida, hii ni Simba Day, siku ya fahari, siku ya mapenzi ya damu, siku ya mnyama mkali kulitetemesha taifa. Maono yalizaliwa mnamo mwaka 2009 mwezi wa 8 tarehe 8, sikukuu ya 8/8, ila kwa sasa mabadiliko ya ratiba, Simba Day imekuwa sio tena tarehe 8. Kama simba aingiaye porini kwa mwendo wa kishindo, ndivyo mashabiki wa Simba huvaa rangi nyekundu na nyeupe, wakimiminika kama mto uliovunja kingo kuelekea kwenye kiwanja kikongwe cha Benjamin Mkapa. Unaweza ukapaita Rupaso machinjioni. Kila kona hujaa shangwe, nderemo na midundo ya burudani inayotikisa anga za jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, mpaka kule kwenye safu za milima ya Rungwe, Tukuyu. Simba Day haikuzaliwa kwa mzaha tu, ilizaliwa kwa dhamira ya kuiunganisha familia ya Simba, kuenzi historia na utukufu na kuwatambulisha mashujaa wapya wa vita vya ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa. Tangu mwaka 2009, Simba Day imekuwa tamasha kubwa kuliko matamasha yote ya klabu zote Afrika Mashariki. Katika siku hii historia huzungumzwa kwa lugha ya nyimbo, macho huangua machozi ya fahari na mashabiki huapa kiapo cha uaminifu kwa klabu yao, kwa nembo yao na kwa ndoto yao ya Afrika. Simba Day si mechi tu, ni ibada ya soka na uwanja unageuka kuwa madhabahu, mashabiki kuwa waumini, wachezaji kuwa makasisi na goli kuwa sadaka ya ushindi. Wasanii mashuhuri hutumbuiza wakileta hamasa isiyoelezeka. Mfano, msanii Mbosso atatumbuiza kwenye tamasha la Simba Day la leo hii, bila kusahau Joh Makini, Chino Kidi pamoja na Twanga Pepeta. Marapa huibua sauti ya mtaa na waimbaji huimba nyimbo za sifa kwa Simba kama mashairi ya jadi yanayosimulia hadithi za mashujaa wa zamani. Hapo ndipo jina la kina Mohamed Dewji, Mangungu, Shomari Kapombe na wachezaji wengine wengi waliosajiliwa akiwemo Jonathan Sowah hutajwa kama majabari wa Simba walioandika historia kwa jasho na damu. Wakati Simba Day inasherekea yaliyopita, haikosi kutazama kesho. Kikosi kipya hutambulishwa kwa heshima kubwa. Mchezaji mpya akiingia uwanjani hupewa heshima ya kifalme, si kwa sababu ya jina lake tu, bali kwa matumaini aliyoyabeba. Jezi mpya hutambulishwa si kama nguzo tu, bali kama bendera ya mapambano mapya. Na hapo ndipo mashabiki huapa, tuko nyuma yenu kwa mvua au jua, kwa ushindi au kipigo, sisi ni Simba damu. Simba Day ni ujumbe, ni darasa la umoja, uzalendo na mshikamano. Huwezesha biashara, huamsha vipaji, huunganisha watu na tabaka mbalimbali. Ni tamasha linalojenga si tu klabu bali taifa. Kwa watoto wanaoota kuwa nyota, Simba Day ni ndoto inayoonekana, kwa maana sokoni ni fursa ya kibiashara, kwa vijana ni jukwaa la sanaa, kwa Tanzania ni fahari ya michezo. Simba Day si jina tu, ni historia, ni damu, ni mapenzi yanayovuka mipaka. Simba Day ni ishara kuu ya mapenzi hayo, siku ambayo kila Simba mdogo au mkubwa huvuta pumzi kwa nguvu na kusema, mimi ni Simba na Simba ni mimi. Makala hii imeandaliwa na kuletwa kwako nami Dr. Miki mzee wa Vari. Happy Simba Day kwa wanasimba wote Tanzania.
And white we shine, victory sent like sweetest